Back to the capital, President William Ruto has said he will work with all leaders for the development of the country. He said political affiliation does not matter when the government wants to better the lives of millions of ordinary people. He made the remarks during the groundbreaking of the proposed Starehe Point affordable housing in Ziwani, Nairobi County. The 13 billion shilling project will develop at least 6,000 units made up of 1, 2 and 3 bedroomed houses. The selling price for the units will start at 1.2 million shillings. The joint venture between Gulf Cup Real Estate and the national government is touted to create more than 5,000 jobs.
Rais, wewe umeweka mkazo na umetilia ya kwamba ni jukumu lako kama rais wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote watapata heshima, ile dignity, kupitia kuwa na pahali kunaitwa kwake. Na kwa hivyo tunafurahi sana tukiwa hapa Starehe kuzindua huu mradi wa kujenga manyumba, na hasa sana Mheshimiwa Rais, ile nafurahisha sisi zaidi ni kwamba hao vijana wetu na wasichana watapata kibarua hapa wa kufanya hii kazi ya huu mradi.
Sasa nataka niwatangazie tumepata suluhu ya watu wa Kiambiu. Ile shamba ambayo ni sehemu kubwa ni ya jeshi, tumekubaliana na watu wa jeshi watatoa ekari 70 ili tujenge manyumba ya watu wa Kiambiu. Na tayari nimemwambia waziri wetu pamoja na permanent secretary wake waanze sasa kupanga ile affordable na low cost housing ya pale Kiambiu ili wawe katika awamu ya pili ama ya tatu wakati tunaelekea mbele.
On to health matters, Sub-Saharan Africa accounts for 62% of global maternal